Yeah.
Unafikiri kwa msanii wa kizazi kipya, kwa maana ya mwanamuziki, kila kitu kwake ni biashara, kuweka private baadhi ya vitu ambavyo pengine zinashika attention na hisia za mashabiki zake, unahisi ni kitu sawa?
Yeah. Ni sawa kwa sababu sio kila kitu unaweza kukiweka public, kuna vitu vingine vinakuwa viko yani kama siri ambayo sio lazima kila kitu utakiweka katika vyombo vya habari bana, kitu nimefanya hichi, kitu nimefanya hichi. Hamna, kila mtu ana siri zake. Ya, unajua siri pia ndo silaha ya mafanikio. Ya.
Wewe na Kusah ni washikaji, pengine kuna chochote ambacho unafahamu ambacho watu wanahitaji kukijua zaidi kuhusiana ya uhusiano wake kati ya kwake yeye pamoja na Aunty Ezekiel?
Sasa mimi ningeongelea vipi? Yaani mahusiano yao mimi nitaingiliaje?
Kama mshikaji, kwa nafasi yako.
Ah, bwana, labda ungemuuliza ndugu yangu Platform, sababu naye pia ni mshikaji wake. Kwa sababu ujue mahusiano ni vitu ambavyo huwezi kuingia kushauri au kuongelea kitu chochote kuhusiana na mahusiano, sababu leo yapo, kesho atavunjika, utaongelea kitu gani? Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yao.
Kwa hiyo ni kweli wana mahusiano na ndio maana wewe hutaki kuzungumzia chochote kuhusiana na mahusiano yao.
Sina uhakika, ninawasikia tu mitandaoni kama hivi nyinyi.
Hujawahi kumsikia mchizi hata akiwa anaongelea kwa namna moja ama nyingine, ama ukaribu wao wewe hujakustua?
Unajua ukaribu, mimi pia na ukaribu na watu wengi kwa sababu watu tuna love, tunapendana, tunasapotiana kutokana na kazi zetu tunazofanya, zinatakiwa tuwe karibu na watu. Kwa hiyo hicho sio kitu cha kushangaa kwa sababu inaweza kawa tu sister labda ameamua kumtunuku kama bana, mdogo wangu napenda harakati zangu, napenda muziki wako, acha nikusupport. Kwa hiyo hiyo pia inakuwaga ipo hiyo. Yeah.
Poa, sawa. S2kizzy tuliweza kuona aliweza kupata matatizo kuhamia kwenye studio, na tukiweza kuangalia kuachana na wewe kwamba sasa hivi tunakujua kama msanii pia ni mtu ambaye uko naye kiwanda kimoja.
Ndio.
Kuna communication zote ambazo unaweza kufanya baada ya kutokea tatizo kama lile S2kizzy?
Yeah, nilimcheki mwanangu tukampa pole kwa sababu tunajua matatizo yanamkuta kila binadamu. Kwa hiyo nilimcheki nikampa pole na pia nikakutana naye. Tukapeana moyo kwa sababu tunajua leo kwake kesho kwangu, kwa hiyo uelewa, unaelewa?
Huenda wewe ushawahi kukutana kwenye janga lolote ambalo huenda linaendana endana kwa kukaa kwenye studio yake. Si unajua kazi zenu mlikuwa mnashindwa kufika studio. Ushakutana na changamoto yoyote?
Mimi changamoto nikutanaga nao tu zamani nilibiwaga tu studio.
Ilikuwaje? Yani kwamba ulikuwepo mwenyewe watu wakaja kuiba
Hapana, sikuwepo. Kama vile vile tu alipoondoka nikapigwa studio.
na ngoma za watu zikaibiwa nini za wasanii?
Zikapotea nyingi tu, yani nyingi.
Hizo situation ulizienda vipi wewe?
Ndugu yangu, ni situation ngumu sababu kila mtu anaukalia kuone, wasanii wote, mtu ana ngoma yake anaitegemea kuitoa kesho, alafu mmeshafanya production, unajua ukishafanya kitu ukirudia tena katika feeling ile na kuwa ni uongo. Kwa hiyo ndo inakuwa ni changamoto hiyo.
Sawa, Bongo sasa hivi tumeweza kuona unatoa ngoma kali mpya, video every day. Vipi ukaribu wako na HARMONIZE? Ni mtu ambaye amekuleta kwenye platform tumekujua kama producer. Sasa tulitegemea kwenye muziki huko pia support yake na ukaribu wako ungeweza kuwa ni kitu kimoja ambacho kipo juu sana, lakini hatuoni hilo.
Yeah. Muda ukifikia atanisupport tu, sababu na imani kwamba muda hujafikia kumsupport, sababu naona bado pia ana mambo mengi, atanisupport, naamini kwamba akifika muda kunisupport.
Muda haujafikia.
Akifikia atanisupport.
Muda unamaanisha nini?
Namaanisha mtu ukiamua kusupport, pale atapokuwa na muda wake ataamua kusupport. So sometimes inaweza kama mtu yuko busy hajaamua kusupport.
Ina maana vitu vinavyofanyika havionekani au?
Sio kama havionekani, sio kila jambo unaweza kusapotiwa. Si unanielewa? Yeah.
Sawa, tuongelee washikaji ambao upo nao pembeni hao, japokuwa mmoja tunamjua platform ni msanii pia.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kinaendelea right now?
Hao ni wasanii wenzangu tuko nao sasa hivi tunafanya nao harakati, wewe ndio platform. Ni watu ambao tuko karibu pia kwa sababu wote tunafanya music, unajua. Kwa hiyo lazima tuwe karibu, wewe anaitwa D Love pia na ngoma pia alifanya na Kusah na pia nadhani na watu wanamfahamu. Ni watu ambao tuko pamoja na generation ambao pia tunajaribu kuforce kutengeneza nafasi zetu za kesho. Yeah.
Platform, kuna kitu gani ambacho unaweza ukashare na sisi kwenye usiku huu hapa party ya Kusah?
Cha kwanza kabisa nimekuja kushow love kwa sababu Kusah ni mtu ambaye ananisupport na ni mtu ambaye hata kabla sijapata chance ya kutoka, ni mtu ambaye alikuwa ananipa hope sana. Kwa hiyo ilivyotokea nafasi pia ya kuja hapa, nikaona okay, basi ni sehemu na mimi ya kushow love kwa bro, kwa sababu naamini wote ni wapambanaji, ni vijana, kwa hiyo nimekuja kuonyesha kitu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo utaperform leo?
Yes, nitaperform.
Kwa nini unajiita platform, sio stage ama taa?
Okay, platform kwanza ni jina ambalo nilipewa na producer kwa sababu nilikuwa natumika kama daraja la wengine kupita kufikia lengo. Kwa hiyo akaona bwana, hiyo watu wanakufanya kama platform ya kufikia kitu fulani. Kwa hiyo toka siku hiyo alivyonipa hilo jina basi likakaa.
Na wewe ulikubali kuitwa platform. Wewe si kwamba platform itakuwa ni ngumu sana wewe kujijenga kibrand, kwa sababu neno platform ni neno ambalo linajulikana worldwide, ni neno ambalo pengine lina maana zaidi na kile ambacho unakifanya.
Nadhani haikuwa ngumu kulipokea hilo jina kwa sababu Niliamini kwamba kitu ambacho amenipatia yeye kimeendana na uhalisia ambao niko nao. Kwa sababu nyuma nilikuwa nafanya kazi za watu lakini hakuna malipo. Natumika kama daraja la watu wengine kuvuka lakini hakuna malipo. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo nimepata jina hilo, ameamua kunibariki kwa jina hilo, basi nikaona okay sawa, haina shida.
Ulikuwa unafanya kazi za watu, hakukuwa na malipo.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unafanya kazi za watu, ulikuwa haulipwi, ama kwa wakati huo ilikuwa wewe unatafuta njia ya kupitia, ama ulikuwa unatafuta hiyo platform ambayo unaizungumza?
Yeah.
Na hii wasanii wengi wamekuwa wakiitumia sana kwamba walikuwa mwanzoni pengine hawalipwi, lakini wanakuja kusahau, pengine wanaoletwa kwenye industry wanatumia nguvu kubwa sana mpaka kuwafikisha sehemu ambayo wanafikia, ila wengi wao wanakuja tu kulalamika kwamba mimi nilikuwa silipwi bila kujua nguvu ambazo mtu amezitumia kwenye brand.
Yeah.
Ingi wewe unazungumzia, una maana gani kusema kwamba ulikuwa ulipwi ama hakuna ulichokuwa unakipata? Nani alikuwa anakujua katika wakati huo?
Cha kwanza uelewe kwamba mimi ni mwandishi pia. Kwa haimaanishi kwamba eti mtu ambaye alikuwa ananisupport kwa wakati huo ndo kwamba hakuwa ananilipa. Nilikuwa namaanisha kwamba wasanii wenzangu, umeona? Kwa mtu anaweza akakuamini, bwana naomba unifanyie kitu, kazi nikielewa nitakupa kiasi fulani. Mwisho wa siku anachukua kazi anaifanya, alafu mwisho wa siku hamna malipo yoyote. Ndio namaanisha kitu kama hicho.
Baba Levo ni mtu ambaye alikuwa anakusimamia kitu kama hicho, alikuwa anakupigia promo na vitu kama hivyo, nakumbuka alishawahi kukutambulisha kama sikosei. Vipi sasa hivi mnaendeleaje?
Ya tu.
Hatuoni tena zile nguvu.
Tuko sawa kwa sababu nilikuwa namalizia project zangu shoot. Nadhani November inatoka project yangu ya kwanza. Kwa nilikuwa busy kufanya video.
Baada ya kufanya naye kazi, kuna nguvu ambayo unaona imeongezeka katika uendaji wako wewe wa kazi wa kimuziki kama upi?
Yeah. Cha kwanza umeweza kuniongezea baadhi ya watu, pia umetanua wigo wangu wa muziki na nimeweza kufahamika kidogo kupitia watu ambao hawakuwa wananifahamu nyuma sana.
Nikwambia unitajie vitu vitatu ambavyo unavikubali kutoka kwa Baba Levo. Ni nini na nini na nini?
Kwanza ni mtu ambaye anapenda vijana. Anapenda vijana ambao wanaamini katika ndoto zao. Umeona, pili pia ni mtu ambaye yuko na passion na kitu ambacho anaamini kwamba hiki nikimsaidia dogo anaweza akaenda. Na tatu, japo ni mtu wa zengwe zengwe, lakini akiwa anaongea kitu basi anapenda kiende vile vile, hapendi mwe mnapindisha pindisha.
Kuimba kwako kufananishwa na Marioo bado inazidi kukupa changamoto kubwa kwenye game.
Nadhani next project mtaona tofauti.
Umebadilika uimbe kama Marioo.
Mtaona tofauti next project.
Au sio?
Yeah.
Oya bro, kwa kumalizia hapo.
Kumalizia nini?
Leo umepata nafasi ya kuja kuperform hapa na Kusah, na wewe ni mmoja wa wasanii ambao umeshafanya kazi tayari na Kusah. Unafikiri kufanya kazi na Kusah imekuongezea kitu chochote kwenye career yako pengine?
Yeah, sana sana nafikiri umeweza kuona kwanza ukubwa ambao Pole ilipokelewa, sio? Yeah, imenitengenezea ukubwa katika Nakesha. Tuna kama wiki ya 4, lakini ukiangalia outcome ni kubwa. Yeah, imenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Nimepokea simu nyingi sana hadi za mastaa ambao sikuweza kutegemea kama pengine ikitoka nyimbo yangu wanaweza kanipigia simu kunipongeza, kunipa nguvu, yes. Kwa hiyo nimeona impact, nimeona sababu ya kufanya nyimbo na Kusah imeleta nini kwangu. Yes.
Unajiita King of Heartbroken, eh?
Yes.
Kwa nini hiyo?
Muziki wangu unaeleza. Yes, yani kwenye Pole imeonekana kwamba mimi ni king na Kesha imekuja kuthibitisha. Sijui unanielewa? Yes. Kwa na kila sababu ya kujiita king of heartbroken.
Moja ya posti zako Petimani amecomment akaandika kwamba uko mikono salama. Pengine sasa hivi una ukaribu gani kati yako na Petimani?
Petimani is my brother. Yeah, ni mtu ambaye ananisupport toka kwenye Pole mpaka na Kesha, ameonekana ameonyesha support ya nguvu. So naheshimu na ni kitu kikubwa kwangu. Yes.
Pengine eti ndo atakuwa msimamizi saizi wa kazi yako, atakusaini pia kwenye lebo yake.
Ikiwa tayari tutajua. Ikiwa tayari tutajua.
Okay, tuongelee kuamini combination ya kwako wewe na Kusah kwenye nyimbo ya Pole. Inasemekana ule utunzi au ule ujumbe ulikuwa ni dongo kwenda kwa Mzee Yobo.
Hakuna ukweli. Idea ya Pole ilitokea kwangu, alafu mimi sijui hizo harakati zao. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa ni mwenye idea, na katika Pole nilimuona Kusah ndo mtu ambaye anaweza akafiti, wala sikuwa nawaza hivyo vitu. Kwa hiyo tumecommunicate na Kusah na akarespond, tukafanya ngoma. Sasa hivyo vitu vingine mimi nawaachia watu.
So comment nyingi kupitia kwenye nyimbo yenu hata YouTube channel pale ukiangalia watu wanasema hili ni dongo kabisa kwa Mzee Yobo.
Yeah.
Mnaweza mkawaaminisha vipi kwamba watu hizo tulikuwa hatuna hizo drama za Mzee Yobo, sisi tunafanya muziki?
Mziki ni sanaa. Mungu ametugea vipaji kuonyesha uwezo gani tunaweza tukatumia akili zetu kuwaburudisha watu, si ndio? Yes, all that.
Hamjapata comment zozote kutoka kwa watu wa karibu hata kwa Mzee Yobo mwenyewe?
Hapana.
Kweli?
Hapana. Hapana.
Yaani comment zinazokuja kwamba good music, good music, good music, na ndio kitu ambacho sisi tunataka. Yes.
Kwa sasa hivi unasimamiwa na nani? Kumekuwa na malalamiko mengi ya wasanii ambao pengine hawana watu wa kusimamia, wanalalamika hawana platform, hawapatie time na vitu kama hizo. Wewe unawezaje kusimama wewe kama wewe ukaweza kufanya muziki wako na kufika hapo ambapo umefika?
Wewe unajuaje mimi nasimama peke yangu?
Unasimamiwa na nani?
Yaani sio rasmi kuongea, ila tu nahisi niko sehemu salama ambapo naweza nikafanya kazi zangu na zikaenda.
Unaweka private kusimamiwa, yani kwa maana management?
Yes, naweza nikaweka private kwa sababu si maisha yangu bwana. Yeah, yani kila kitu kiko, yani mimi najiona niko sehemu salama, nafanya kazi na timu yangu ambayo inanisupport. Vitu vikiwa viko official kila mtu atajua bro.
Pengine mtu akitaka kukupata kwenye shows na nini, nani sasa anayemuona?
Naam.
Mtu akitaka kufanya shows na nani anamuona ili kwa ajili ya bookings na vitu kama hivyo?
Wanaonihitaji kwenye show wanajua namna ya kunipata.
Ongea na mashabiki zako, ni wapi ambapo pengine kama wanahitaji wewe uperform kwenye show zako, ni wapi wanakupata? Ongea kwenye kamera na mashabiki zako.
Wanaonihitaji kwenye show wanajua strategy za kumpata msanii.
Wanajuaje yani ni wapi?
Wao wanajua bwana.
Wanajuaje?
Tunabishana kaka, wao wanajua.
Sawa, nakushukuru sana.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.